Unatazama Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kabla shahraini wada'na ayaman ma'dudatin. Ndugu zangu katika imani, kabla ya miezi miwili ambayo ilikuwa imepita mwezi wa Ramadhani, tuliaga yale masiku yaliyokuwa 30 yaliyokuwa bora. Walan nahnu fi ayamin ma'lumatin, na hivi sasa sisi tu katika masiku ambayo yenye kuhesabika, masiku yaliyokuwa bora, masiku 10 ya mwezi wa DHULHIJJAH. Kwa yule ambaye alipoteza fursa katika mwezi wa Ramadhani, Allah katupa tena masiku yaliyokuwa bora kwa mwaka mzima. Haya masiku ndugu zangu katika imani ni masiku 10 ya mwezi huu DHULHIJJAH, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na ubora wake haya masiku ameapa kwenye kitabu chake aliposema, walfajr wa layali al-ashr, na apa kwa wakati wa alfajiri na vile vile na apa kwa haya masiku 10 ya mwezi wa DHULHIJJAH. Ndugu zangu katika imani, tusipoteze masiku haya, bali tutafute radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mambo ya kheri, kama vile alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin amalin salih ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambapo mwanadamu anafanya matendo mema Allah anayapenda kushinda haya masiku, yani 10 min DHULHIJJAH, kama haya masiku 10 ya mwezi wa DHULHIJJAH. Masahaba ridwanullahi alayhim wakamwambia Mtume, wala jihadun fi sabilillah, hata jihadi katika nyumba ya Allah, hata jihadi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, wala jihadun fi sabilillah, hata jihadi haina thamani kulingana na matendo anayofanya mwanadamu ndani ya haya masiku 10. Illa rajul kharaja binafsihi wa malihi falam yarji bidhalika shay'in, isipokuwa thamani ya tendo moja analofanya mtu katika haya masiku 10 ni sawa na yule mtu ambaye alitoka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akafia huko yeye pamoja na mali yake havikurejea. Yule atakayefia huko vikateketea mali yake na nafsi yake, basi thamani yake ndio inalingana na tendo moja alilofanya mtu ndani ya haya masiku 10. Ndugu zangu, tusipoteze fursa katika haya masiku 10 ya mwezi huu wa DHULHIJJAH. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.